E bwana, safari ya Diamond Platnumz kwenda London Uingereza kwa ajili ya kufanya show. Tunafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba ana show yake kule Uingereza London. Bwana, na ni moja kati ya show ambazo watu wengi sana wamezitolea macho kutaka kujua kwamba nini ambacho kita happen. Sasa Diamond kule Uingereza ameenda na Juma Jux ambaye tunafahamu kabisa kwamba kwa sasa hivi Jux ni rafiki mkubwa sana wa Diamond Platnumz. Na baada ya Diamond kufika kule Uingereza bwana, tumeona watu wengi sana wamempokea vizuri, lakini kikubwa zaidi, moja kati ya vitu ambavyo labda walikuwa hujui ni kwamba Wanigeria bwana wapo katika nchi za watu kupitiliza. Yaani Wanigeria wamemwagika China, wako wa kumwaga, lakini pia wamemwagika Marekani to the maximum, kiasi kwamba mpaka Trump mwenyewe alizungumza kwamba anataka kuwatimua. Lakini ukiachana na huko, hata London Uingereza pia wa Nigeria ni wengi mno, na hii ni moja kati ya sababu ambazo zinafanya mziki wa Nigeria unaenda sana kimataifa, kutokana na kwamba wa Nigeria wapo kila nchi. Umeona bwana eh? Mpaka Madagascar wapo. Sasa basi kutokana na hilo ni kwamba Jux sasa hivi tunafahamu kwamba yuko na support kubwa sana wa Nigeria. Wa Nigeria wanamsupport to the maximum, na ndio maana hata jana walivyotua tu kule London tuliona wa Nigeria wengi sana walijitokeza kwenda kumlaki Jux, kwa sababu wanafahamu kwamba Jux ni shemeji yao, na ndoa ya Jux na Priscilla imekuwa ni kitu positive sana kwenye maisha ya Jux. Wa Nigeria wanampenda mno Jux. Sasa basi kama unakumbuka kuna hii video hapa wa Nigeria walimkimbilia Jux na kuanza kuzungumza naye. Na hii ni baada ya kufika London.
From Oshe baby, London ló gbọ́dọ̀ wà. London ló gbọ́dọ̀ wà. Ó recover, recover báwo? You suppose enter London, make we shut down the city. Aura for aura, skills for skills, Ganu sí. Uh-uh.
Okay, my love.
I'll join you guys online. Okay.
Okay, baby.
Bye.
Yeah, so hii ilikuwa ni moment ambayo Jux alikuwa anazungumza video call baada ya kukutana na wa Nigeria kule London, na unaona jinsi ambavyo alivyokuwa na show love kwa Prissy na Jux baada ya kukutana naye pale. Maana Jux alikuwa kule, Prissy alikuwa yuko Tanzania, lakini kwenye video call wakati Jux anazungumza wa Nigeria wakasogea kuja kumpa shout out Prissy. Sasa hii wadau huku mtandaoni bwana wameipokea kwamba Diamond alikuwa anajua kabisa kwamba Jux yuko na wingu kubwa sana la wa Nigeria. Kwa hiyo siku hizi amekuwa akizunguka naye katika show zake za kimataifa kwa lengo la kutembelea nyota. Ngoja uone hapa, kuna mtu amekuja amesema kwamba bwana huyo jamaa Jux anatumika na wala hajui. Diamond ameshaona kabisa kwamba ana upepo wa Nigeria, kwa hiyo ameona ampeleke ili waje wengi katika show yake. Jux hajashtuka tu. Umeona bwana eh? Hiyo ndo posti ya moja kati ya wadau. Hii posti bwana imeibua mjadala na watu kweli wamekuja kusupport hilo swala wakidai kwamba Diamond Platnumz bwana anapitia au anapita na upepo wa Jux baada ya kwenda kule Nigeria. Umeona bwana eh? Sorry, baada ya kwenda London, na inafahamika kwamba huko London Uingereza bwana wa Nigeria ni kama wote. Kwa hiyo Diamond kuzunguka na Jux Nigeria, so Diamond kuzunguka na Jux London au kwenda kwenye show yake ya London na Jux ni kwa ajili ya kuwavuta wa Nigeria wajae kwenye show yake. So hapa kuna page nyingine wamekuja kuweka makala kabisa ndefu wakiwa wanazungumzia swala hilo. Kwa mfano hapa wameandika kwamba baada ya Diamond Platnumz kumwalika Jux kwenye show yake anayoifanya huko jijini London Uingereza, baadhi ya watu wanadai kuwa Diamond Platnumz ameamua kupita na upepo wa Jux, kwani kwa sasa hivi ndiye msanii wa Tanzania anayezungumziwa zaidi huko Nigeria. Yaani kwamba Jux ni msanii ambaye anafanya vizuri sana huko Nigeria na wa Nigeria wapo kila sehemu. Kwa hiyo kila sehemu ambayo Diamond anaenda, anaenda na Jux ili kuwavuta wa Nigeria. So hapo akaendelea kusema kwamba anachokifanya Diamond Platnumz kilitakiwa kifanyike karibia na kifanyike kila mara msanii yoyote ule wa Tanzania anapopata nafasi ya kutumbuiza ugaibuni. Mara nyingi sana tunadai kuwa wasanii wa Tanzania hawafiki kimataifa kwa sababu hawana umoja. Hivi sasa Diamond Platnumz ametengeneza umoja na Jux, anaonekana kama vile chawa, wakati jambo lina faida kwa wote wawili. Ni kweli Uingereza kuna Wanigeria wengi, na ndiyo maana hata wasanii kutoka Nigeria nao pia wakifanya show huwa wanajaza. Sasa kwa nini Diamond Platnumz asiungane na Jux ili wajaze na walete matokeo makubwa kwenye show hii? Bahati mbaya sana ni kwamba wabongo wengi sana hatujui tunachokitaka. Tunataka umoja wa aina gani sasa?
Kama wasanii wakiungana, mmojawapo anaonekana kama vile anataka apite na upepo wa mwenzie. Watu ni wepesi sana kusahau. Tukumbuke mnamo mwaka 2023 kwenye tunzo za Trace Kigali, Rwanda, enzi hizo Jux hakuwa maarufu Nigeria, lakini aliitwa na Diamond ili tu waende kutumbuiza pamoja kwenye zamu yake. Ilipofika zamu ya Diamond Platnumz alipanda na Jux wakatumbuiza pamoja nyimbo yao ya Enjoy. Je, kwa nini hamkusema kwamba Jux anapita na upepo wa Diamond Platnumz? Hebu tuache umoja wa Jux na Diamond uendelee, kwani una faida kubwa sana katika soko la mziki wa kimataifa kutoka hapa Tanzania, na pia vile vile ni heshima itakuja kufanya mambo positivu mengine chanya katika game yetu ya mziki wa Bongo Flava. Tunaweza tusione faida yake leo, lakini miaka kadhaa mbele tutakuja kujua umuhimu wake. Umeona? Kwa hapo kuna makala ambayo imeandaliwa ina maana deep sana. Umeona bwana? Yani hizi ni point tupu hapa zimezungumzwa na ni kitu ambacho kweli Watanzania inatakiwa watulie. Bwana, waache hawa vijana washikamane, waache kumsema kwamba Diamond anatumia upepo wa Jux, kwa vile Jux ni shemeji wa Nigeria ili ajaze kule show yake wa Nigeria wajae London, ndio maana ameenda naye. Hiyo issue bwana tuache, tusubiri, tuache watu wafanye mambo, mambo yaende. Au vipi bwana? So kuna mtu hapa amesema kwamba well done, well said. Kuna mtu amesema kwamba bwana na ameikamata kweli kweli. Kuna mtu ameandika hivyo. Yeah, of course ni kweli kwamba Jux kweli bwana ameikamata Nigeria vizuri tu. Tokea Moe Prince. Jux nakwambia wa Nigeria waambi kitu. Haya, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana bora useme bwana, maana mimi nimeshasema wananiona kama vile nimechanganyikiwa. Kwa mtu anasema kwamba bwana unakunywa nini mzee tukulipie. Kuna mtu amekuja hapa ametoka kwamba bwana Jux ndo anatembelea nyota ya Diamond jamani. Kuna mtu ameandika hivyo. So huyu tena amekuja kuzungumzia mambo yale yale ya mambo ya ubaguzi ubaguzi, mambo ya uchawa uchawa. So at the end of the day ukiitazama hii issue kweli ni kwamba ni kitu ambacho ni positive, lakini cha kushangaza ni kwamba wabongo huwaga kwenye jambo lolote lile positive lazima watajitahidi walete negative humo ndani. Umeona bwana? Lakini kwa kifupi ni kwamba kwa issue ambayo imetokea ni kwamba kweli kabisa Diamond Platnumz inaonyesha wazi kwamba ni mshikaji wa Jux, na ushikaji wao sio kwamba eti kwa vile Jux ameoa Nigeria na sasa hivi yuko na fan base kubwa sana ya Nigeria. Hapana, ni kwamba ushikaji wa Diamond na Jux ulikuwepo tokea kipindi hicho cha Sugua. Umeona? Kwa hiyo this time around ukiwaona wana hang out pamoja, hakuna haja ya kuanza kusema kwamba eti labda mmoja anatumia upepo wa mwenzie. Hapana. Lakini Diamond ni businessman, ni very smart na atakuwa pia amelifikiria hilo kwa upande mwingine, which ni kitu kizuri, na tunajua kabisa kwamba Diamond ni mtu wa fursa, mtu wa kujiongeza. Kwa hiyo hapo ametumia akili nyingi sana na ni issue ya kuwasupport wote kwa pamoja. Ukiwa kama mdau, hebu tuambie na wewe pia una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hii issue. Hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.